Si mimi nimemtoa. Tulia, tulia. Sijatoa. Sijamtoa. Sijamtoa. Sijamtoa.
Umeniulia mtoto.
Sijaua.
Umeniulia mtoto.
Sijaua. Sijaua.
Umeniulia mtoto.
Sijaua.
Umeniulia
Sijaua. Please, my wife. I want you to understand that. I want you to understand. Please, just understand. Just understand. Huo mtoto hata kama ameenda, si mtoto mzuri angekuwa.
Madam. Sasa.
Mami.
Unikumbuke Bwana, unikumbuke Bwana, katika ufalme wako. Unikumbuke Bwana, unikumbuke Baba, unikumbuke Baba, katika ufalme wako. Unikumbuke Baba. Najua nimekutenda dhambi nyingi sana, Mungu wangu, na wala sikustahili kuitwa mwana.
Yes, my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, na kama kawaida huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. It has been a long, long, long day, long weekend, long week. Manze, we are still doing whatever we believe that tulizaliwa tufanye hii kazi, si ni kweli? Now on my set today, the episode is so and very emotional because, as you all know, or the first, I think ni two ama one episode ambayo my wife Bella aliweza kuhost. I was not around. I was trying to get 1 2 3. I think aliwaelezea. So nikasema lazima nifike ni confirm everything because nimemaliza kitu nilikuwa nafanya na niko hapa. So pande huu niko na Pastor Nancy. Yes, Pastor Nancy.
Yes.
Hi.
Hi.
How are you?
Very good.
You're doing fine?
Yeah.
Let me be here katikati.
Okay.
Hapa hivi, acha nikae hapa kwa sababu I am the supplier of the mic. Linda, I can see you're still not okay, you're still not fine. And me, what I can tell you, even mom, before I give you a chance to talk, let me tell this sister of mine something. Linda, you see, whatever you're going through right now, Mungu ako na kusudi yake. There's always a reason behind every situation. Like this situation uko hapa, it's not because like you chose to be there. Maybe God wanted you to know something. You understand? Yes. Remember, before you cry, remember that you mourned your son, right? You thought that he is gone forever. Through his mercies, you're holding your son. So despite the fact that there's a lot going on, you still have a right to say thank you. Si ni kweli?
Yeah.
And acha nipatie mama mic kwanza atusalimie. Mama, hebu tusalimie pale, tuambie something.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, unashika mic moja hivi. Yes.
Okay.
Hii ni ya kushikwa.
Oh, unajua tumezoea zile unatuwekanga huku.
Okay. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ni mwema na atakuwa mwema kwa sababu tunaendelea kumuona.
Siku zote. Yes.
By the way, Jay hukukuwa wakati wa Junior kulikuwa kubaya sana, lakini Mungu ni mwema. Junior amekombolewa na tumemuona Tumeona ushindi wa Bwana.
Yes,
na nikasema kwa sababu hii mambo tulienda kule, tulienda tukaenda Kenyatta, hakuna kitu kimepatikana. So nikajua hapa ni maombi, bado tutaombea mtoto ili akaweze kuwa na ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu niko na neno tu kidogo hapa, sijui kama mtaniruhusu nisome tu kidogo tu. Inasema kwamba katika Second Corinthians 10:4 inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Wow.
Amen.
Amen.
Silaha zetu si za mwili. Na hii vita si ya kupigana na mwili, bali ni ya kupigana na uwezo katika Mungu. Amen.
Amen.
Tukiziangusha kila ngome. Mnajua vile tumekuwa tukipigana na zile roho. Kwa hivyo ni kuangusha ngome, hakuna kitu ingine, kuangusha ngome na kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka. Amen.
Amen.
Hata nitafikisha hapo.
Wow.
Kwa hivyo silaha zetu si za mwili na damu. Je, hii vita huwezi ukaenda kupigana, wewe kuja hapa tupigane, wewe mganga kuja hapa tupigane, wewe Illuminati kuja hapa tupigane, hapana. Lakini wakati tunaliita jina la Yesu na wakati tunalitaja, mapepo yanainama na inaanza kutii.
Okay.
Kwa hivyo mimi ninaonelea ni vizuri kuombea mtoto. Na wakati niliombea Junior, nikaona vile hata madamu alikuwa anatoka, nikaona hapa lazima kuwe na kitu wanifanyia mtoto. Kwa hivyo nikasema hata mtoto lazima nifanye nini? Nimwombee ili akaweze kukombolewa.
Okay. Amen.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, najua mtatazama pale, mjue ya kwamba hizi vita si ya mwili na damu, bali ni kuangusha ngome zote za Ibilisi. Kwa hivyo sisi hatustuki.
Yes.
Either walikuwa wameinuka, ili Illuminati, either ni madevotion, either ni nani. Kwa sababu tunalo jina ambalo ni likuu kuliko majina yote. Imagine, jina la Yesu tukilitaja, kuzimu inatingika, kuzimu inainama.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo nimekuja na hiyo uwezo ili nikaweze kuombea mtoto.
Yes. Yes.
Na ninajua kwamba tukiombea mtoto atakuwa sawa.
Amen.
Watu wamekuwa, Jay, watu wamekuwa wakiniambia, fanya hivi, peleka mtoto wapi, fanya hivi, sijui nini, pelekea Pastor mgani. Hapa kuna Pastor Nancy.
Yes.
Na amepakwa mafuta.
Yes.
Kwa hivyo leo lazima tutapata ukombozi.
Na mimi niko na imani
na kijanangu hapa, Jay, anakuanga na imani. Na huyu nataka nitamtrain mpaka akuwe pastor. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na atazidi kuitwa Mungu.
Nitaweza, mama?
Kabisa.
Mimi?
Nitakutrain.
Wacha tu, amen.
Paul alitrain Timothy. Kwa hivyo nitaweza kukutrain na ukuwe kijana.
Na Alitrain Elisha ama iko hiyo?
Si wewe ni mzuri. Elijah alitrain Elisha.
Kweli.
Mafuta ikaanza kuendelea kuachanisha.
Amen.
Kwa hivyo, Mungu ni mwema.
yes, Yes.
Tuko hapa Linda.
Tumpatie pia mic asalimie watu.
Hebu salimia.
Kabla sasa hujaingia. Najua sasa hivi uwanja ni wako.
Nasikia kwanza fire.
Yes.
Habari ya watu wote. Hope mko salama. Kwanza naanza kuwashukuru kwa kusimama pamoja na mimi kwa hali ngumu, kwa kila kitu yenye mmekuwa mkisimama pamoja na mimi. Nashukuru. Najua nyinyi ndio huwa mnanitia nguvu. Guys, tusikufe moyo sahi. Mwanzo mi nina ugumu sana, hata usingizi peke yake sipati. Iko lakini siipati. Ukilala, mawazo ingine inakukujia. Wakati mwingine hata nakosa hiyo nafasi, sina ile ujasiri ya ati ninaomba, sina hiyo ujasiri. Mwanzo nalemewa, kabisa kabisa nalemewa. Ukiangalia hali ya mtoto hapa, ni ngumu, ni ngumu. Ni chenye tu nawaomba, mzidi kusimama na mimi kwa maombi. Na Mungu najua atawabariki.
Amen.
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 Mama, shukrani ni wako. Yes.
Uko ready tuombe?
I am more than ready.
Nilikuta akina Bera wanawekwa magumi na Junior.
Very thank you sana.
Eh?
Asante.
Kwa hivyo ndio nimesema hii vita si ya mwili na damu.
Yes.
Hii ni uwezo wa Mungu. Kwa hivyo tunapoataombea watu, tunapofanya ukombozi, si sisi. Uwezo wa Bwana ukishuka ndani ya mtumishi wa Mungu, mambo yote yanakuwa sawa.
Wow.
Kwa hivyo hapa hatujakuja ati na uwezo ati wa Pastor Nancy, hapana. Ni kwa sababu ya uwezo wa Bwana.
Amen.
Na kwa sababu mtoto ameambiwa hakuna kitu, na uliona vile walikuwa naongea, na sitaki hata kurudia hizo story, kwa sababu hata zinanikasirisha na zinanikera.
Yes.
Kwa sababu ninajua tuna Yesu.
Amen.
Kama alianguka kuzimu, akateremka kuzimu, alikuwa amezikwa, na wakasema injili imefika mwisho, wakasema ni ukweli ameenda.
Ameenda.
Lakini kumbe alitoka pale kwa nini kwa grave.
Yes.
Grave inaitwaje na Kiswahili? Ndio inani kaburi.
Yes.
Akatoka pale.
Yes.
Akainuka.
Ndio.
Wakifikiria ati amekwisha na mambo yake imefika pale.
Ndio.
Akaamka akateremka kuzimu. Akakutana na shetani mwenyewe. Kwanza hakwenda kwa baba, alienda kuzimu. Akateremka kuzimu. Wakati shetani alimuona, akaanza alimwambia wekelea hapa. Weka mafungua hapa. Nifungulie watu wangu. Shetani hakuna lingine alimpatia. Na akafungulia watu wote, akina Ibrahimu wote wote wakatoka mahali pale. Kisha tukaambiwa wote ambaye wanaamini Bwana, nimewapatia uwezo wa kukemea kila nguvu zote za giza na zitafaulu.
Amen.
Tutakanyaga nge na nyoka.
Amen.
Mapepo za uchawi na uganga hazitatutisha. Kwa hivyo sisi hatutishiki, mtoto najua atakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nataka tuombe. Hakuna kitu ingine, nataka tuombe.
Hutaki kupreach?
Nataka tuombe.
Okay, nisimame.
Ukitaka kusimama, lakini kaa tu je.
Nikae.
Hebu kaa tu.
Haya.
Kaa tu pale.
Okay.
Acha tuombe. Sasa acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu neno lako limesema ya kwamba sisi hatupigani na mwili na damu, bali tunapigana na ngome zote za adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu najua safari ambayo tumetoka na mahali ambapo tumefika. Ninajua kwamba Bwana unaenda kutenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kisichowezekana na mwanadamu, Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu walipokuua walidhani umekufa, lakini kumbe uliteremka kuzimu, ukanyang'anya shetani funguo za mamlaka, na ukafungulia wote walikuwa wamefungwa pale, na ukasema wafunguliwe, Bwana wa majeshi, na ukatupatia sasa uwezo wa kukanyanga nyoka na nge katika jina la Yesu Kristo, na haribu kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo ambazo zilikuwa zimeshika mtoto nasema zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote na uwezo wote wa shetani umeshindwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Nachukua nguvu na mamlaka kuharibu kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Maroho za Illuminati, maroho za ngunza shetani, maroho za waganga, maroho za uchawi hazina nguvu, zinaweza. Rakayanda rimbabashanda rikayanda rimababasika kuriandarabazaya in the mighty name of Jesus. Shikantarabakuria ribabasikiria mazaya shandararara ribababazaya rimagaganda Rimasaida kuriandarabasika. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shetani umeshindwa, toka na uende kwako ni kuzimu katika jina la Yesu. Hauna nguvu, hauna uweza, hauna uweza sasa katika jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza ambazo zimejiinua kinyume na mtoto huyu, shetani tunakuamurisha kwako ni kuzimu, toka na uhame, toka na uende kuzimu. Nang'oa kila ngome ambazo umeweka kwa tumbo, popote umeweka, nazing'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar, you have no power, you are powerless power. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus Christ, you are defeated. In the mighty name of Jesus. Ribabashanda, rikantarabasika, korinia mayanda, ribababayando, koriandara, ribasikara, rimaganda, ribabashanda, rikintiria, rabababa, ribasika, korinia mashanda. In the mighty name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Devil, we have no power, you are powerless power. In the mighty name of Jesus. Oh, Jesus of Nazareth, damu yako iliyotiririka msalabani ukasema yote imekwisha. Nafunika mtoto huyu na damu ya Yesu, niking'oa kila ngome katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nasema fire, fire in the mighty name of Jesus, fire in the name of Jesus. Rabababa, ribaba shanda, rikantarabasika, korinia makanta. Yeah, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Wewe umekuwa greedy, si ndio? Wewe na bwana yako mkaona ya kwamba mpatiane mtoto, si ndio?
Sijahusika.
Mkaona mali ya dunia ndio mzuri, mtoto mfanye awe hivi, hukujua vile kunaendelea, hukujua bwana yako amepewa 3 million.
Sijahusika. Chochote mimi sijahusika. Sijahusishwa. Mimi sikujua.
Huyu anajiita Kevo, bwana yako anaitwa Kevo, alipewa 3 million,
Sijui kama alipewa.
Alipeleka wapi?
Mimi sijui.
Mukasema 3 million ndio enough kuliko mtoto.
Sikuwahi husishwa.
Mumetesa mtoto, mumetesa mtoto.
Husishwa.
Angalia mpaka madudu ilikuwa imeisha, sasa ndio imestop.
Sitesa mtoto.
Eh?
Mimi sikuhusishwa.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie sasa, I'm commanding you, ninakucommand katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mlichagua pesa, mwachane na mtoto, mtoto akufe, mtoto aende kule mnataka aende.
Chochote. Sikuhusishwa. Sikuhusishwa.
Mumetufanyisha kazi ngumu ngumu sana wewe na wewe, badala ya uombe unashindaga ukilia.
Sikuhusishwa. Sikuhusishwa.
Eh? Lakini sikupenda kwako, hata suli yako ilikuwa imeshikwa mateka, na ndio wewe ni mwombaji, lakini hauwezi ukaomba, ni kazi yako ni kulia. Wacha nikwambie, kwa sababu mlichagua pesa na zimewekwa kwa madhabahu ya za shetani, eh? Na mtoto alikuwa ameenda pale, tukamwendea. Wacha nikwambie, eh? Madhabahu lazima itolewe na madhabahu zingine. Katika hiyo 3 million lazima utoe 10%.
Natoa wapi? Natoa wapi pesa?
Mi
Hata sikugawiwa pesa kwa hiyo 3 milioni.
nimefikisha ujumbe na ukijitayarisha tunaenda kwa mlima ili hii roho ikaweze kuisha.
Natoa hiyo pesa
Wacha je nikwambie, hii roho lazima ikatwe na madhabahu, kwa sababu already si alikuwa amepeanwa na tukamwendea bado, ndio waache tukate communication. Lazima kwa zile pesa walipeana tutoe 10% ili mtoto akaweze kuwa sawa.
Mganga si alisema tutoe.
Me I don't care without me hapa sasa mambo ya mganga.
Mama, natoa hiyo pesa.
Mimi nimepeana ujumbe kutoka Baba.
Sikuhusishwa mimi. Hata sijui walipewa 3 million.
Nimepeana ujumbe kutoka kwa Bwana
Siwezi peana mtoto wangu. Siwezi peana mtoto wangu mimi, sikuhusishwa kwa hiyo vitu.
kwa sababu ya greediness yenyu.
Mama, sikuhusishwa.
Hata kwani hukupewa hiyo pesa?
Hata Mungu aliye juu anajua, ananiona hadi ndani ya moyo wangu.
Mtoto anateseka hivi because of 3 million.
Mungu aliye juu ananiona, ananiona.
Ah, this is very serious. It is very serious.
Sikuhusishwa.
Devil, you are liar. Devil, you are liar.
Ai, sikuhusishwa mimi.
You have no power. You are powerless power in the mighty name of Jesus.
Natoa hiyo pesa jamani.
Mimi nimefikisha ujumbe. Kazi yangu ilikuwa niombe na nimemwona Bwana kwa sababu ninajua kwamba Bwana anaenda kutenda mambo ya ajabu.
Ai,
Lakini kwa sababu mlichukua na I think mkatumia already, mmetumia ulao ili akose kudai kitu, lazima watoe sacrifice.
sikuwa.
Na tukitaka na tukipata nini mama, na tukishika huyo Kevo tumunyonge mpaka atoe hiyo pesa.
Sasa hata ukinyonga Kevo ati afanye nini?
Atoe hiyo pesa.
Atoe hizo pesa zao, hizo atoe pesa zao, atoe
Oh, hizo.
Hai, mimi hata sijui wako jamani.
aje? Arudishe zile pesa zao aje? Hizo ni zao na wanadai.
Mungu, mbona kubali nikute mimi?
Wacha kulia, na ndio ninakwambia,
Sikuona hata shilingi moja.
ndio ninakwambia wewe kazi yako ni kulia, kwa sababu hata wewe umeatakiwa na shetani, eh?
Naongelea milioni 3. Ai.
Hivyo ndivyo mimi nimesema, nimefikisha ujumbe kwa sababu
Sitoa mtoto wangu kafara mimi. Siwezi penda kuona mtoto wangu akiteseka.
sasa mulichukua,
Sikuwa.
baba yao si alichukua?
Alichukua lakini mimi sikuwa.
Bas, kama alichukua na mkatumia, lazima kuwe hivyo.
Sikujua chochote. Hajawahi toa hata pesa kwa hiyo nyumba.
Hebu kwanza nikuombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya Rida, roho yake ambayo ilikuwa imeguzwa. Wacha Bwana shetani akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nguvu, hauna uweza katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya ibilisi haina nguvu na haina uweza juu yake. Kila nguvu zote za giza zimeshindwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho yake sasa ikarudi, roho yake ikarudi sasa katika jina la Yesu. Ondoa hii kilio, ondoa hii huzuni katika jina la Yesu Kristo, na mfunika na damu ya Yesu kule adui kamuona. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ramashakayandarabasika rakayandarabakuriria masanda roboshandarabazekerereria maganda ribababashandarabasikiria masanda shekerereria maganda ramamamamashanda robobobo shandarabasika rikantarabasekerereria maganda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Hey.
Lazima, lazima, lazima Jay, kama mnataka vizuri.
Mom. Mom. Sasa shida ni si unajua venye tuishi.
Sasa nitafanya nini?
Tuombe maombi hapo.
Nitafanya nini?
Tupate ingine basi.
Nitafanya madhabahu lazima tu
Sasa mganga alikuwa amesema tupate 1000. Si sasa alisema tupeleke mbuzi tatu nyeusi.
ati alisema nini? Sasa hapa mi sitaki kusikia hizo mambo ya waganga. Unajua hata wewe ulichukuana na mganga na nakwambia wachana na yeye. Unaenda kuambiwa ati mambo ya buzi. Sisi hapa tunatumainia Mungu na tunatumia Bible. Na sisi, mimi sasa sitaki kusikia mambo ya waganga, sawa? Ukitaka tusikizane na wewe je. Sasa hapa tunasema vile Mungu anataka. Kwa hivyo mimi nimefikisha ujumbe.
Ati inatakikana nini?
Walichukua 3 million. 10% ya 3 million.
Mom, sijui chochote, sijui chochote.
Sasa ndio
3 million, 10%, 300,000.
sasa hivyo ndivyo itakuwa. Mtoto akaweze kukombolewa.
Natoa wapi mimi? Sina hata kazi. Angalia niko director. Angalia, sina hata kazi. Angalia niko, si unaona? Director, unaniaccommodate mpaka saizi na hata pa kwenda. Unanilisha mpaka saizi, sina mahali pa kwenda. Sasa unaitisha 10% ya 3 million.
Hakuna mtu anaitisha.
Hai.
Kwa sababu mlipewa na mumetumia, na hiyo ni madhabahu.
Hey.
Lazima zile madhabahu ziangushwe,
Hey.
Ivunjwe.
Ndio wasiclaim chochote.
Hey.
Lakini kama hatutafanya hivyo, bado wako na access, kwa sababu wanasema bado walichukua mali yao.
Hey.
Na mtoto sasa ataka
Mtoto Mungu ako na yeye.
kai.
Mtoto Mungu ako na yeye. Angalia vile walitesa mtoto juu ya pesa.
Mama, usiseme tulimtesa, sema alimtesa.
Kama tulichukua mtoto kule, tulimchukua mtoto ako safi, lakini ndio akatanishwe na hizo mambo, lazima ashughulike.
Hey, mimi nitajiuza manini? Natoa wapi pesa? Direkta, niambie natoa wapi pesa? Hata umeona hatuna pesa, unajua hatuna
Ndio nimekwambia si wakati wa kulia.
Mungu ataleta.
pesa.
Mungu ataleta.
Ndio nimekwambia si wakati wa kulia.
Hey, hey, hey. Ay, Mungu. 300,000.
Sasa mam, hakuna venye hata kama ni 10 hivi inaweza saidia.
Hai.
Nimesemaje? Je, are we negotiating?
Hai.
Una negotiate na vile Roho anasema?
Lakini
Ni sawa mama, nitatafuta vile naweza. Nitatafuta kama nikupeleke kwa nyumba ya Mungu, nitatafuta nipeleke, bora tu mtoto wangu apone.
Je, hata wewe kama utamsupport.
Nitatafuta. Direkta, sina kazi lakini nitatafuta. Sina kazi, sina wazazi wa kuwaulizia wanichazie, wanichangie, lakini nitatafuta, nitatafuta, lazima nipeleke kanisa mtoto wangu
Sasa sina lunch, lakini lazima tufanye hivyo. Lazima tufanye hivyo.
mam, tuombe tena tuone kama tunaweza
apone.
La, si
pata
Ai.
nimeomba tena.
nini, tafadhali tu.
Wacha kunifanya ati nianze ni kama nataka kudoubt.
Sawa, sawa.
Sinakwambia wewe unataka sasa ni doubt roho, si ndio?
Hata kama ni kuuza nguo yangu moja baada ya nyingine, nitauza mtoto wangu apone angalau, kama tu hiyo ndo Mungu anataka. Nitatafuta, nitatafuta, nitatafuta.
There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus.
Najua sina, sina, sina. Ai, ai.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Ima nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, damu ya haleluya mwa Yesu Kristo. Ima nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu. Director J, umebebana na mganga, umeenda kule ulienda, kuja upige magoti hapa.
Yes.
Ombe.
Ai, hai,
Kumbuka tukitoka Mombasa karibu tuangushe na gari.
hai,
Kumbuka tukitoka Mombasa kulikuwa na vitu zilikuwa zinapita, kama singekuwa hapo mbele.
hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya J, mfalme wa falme, na muinua kwenye kiti chako cha enzi. Jehova Jire, kila nguvu zote za giza, ataki zote ambazo atakaweza kuwa amerushiwa, majibiano ambazo walikuwa wanajibiana, Jehova Jire, namfunika na damu ya Yesu, kule adui hawezi akamuona, na kila nguvu zote za giza zikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza zikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, toka, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, toka kwa kazi yake, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. Devil, you are liar. You have no power. You are powerless power. Nasema moto, moto wa madhabahu ukarambe kila ngome, ukarambe kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa, hauna nguvu, hauna uweza katika jina la Yesu. Toka na uende kuzimu, toka kwa maisha yake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Hauna nguvu shetani, kwako ni kuzimu, kwako ni kuzimu. Achilia maisha yake, achilia roho yake, achilia mind zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme, pokea sifa na utukufu. Natangaza sasa uhuru wa Kristo, uhuru wa Kristo, uhuru wa Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Namfunika na damu ya Yesu kule adui kamuona. Asante kwa vijana wake wote wa kazi, nawafunika na damu ya Yesu. Bwana wa majeshi, ofisi na itakaza na ukailinde kule adui kaiona. Mtoto Jade nafunika na damu ya Yesu. Bwana wa majeshi, umemtoa mbali, lakini hata sasa utamsaidia na utampigania katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Thank you Jesus. Asante Yesu.
Director, sina kazi. Nitapata, nitapata, nitapata. Kama tu ndio inahitajika mtoto wangu apone, najua nitapata. Sina kazi. Mungu, unajua sina kazi, lakini umeniitisha hiyo.
Mungu ata intervene. Mungu aliyesema hivyo anajua ata intervene Jesus name.
Ma'am, inahitajika itake how long? Unajua sasa tunahitaji to protect him.
Very urgent, very urgent J, please, very urgent. Hata kama leo ungeniambia mam, ndio hizi tungeomba.
Sasa inapelekwa wapi?
Tutaenda kwa madhabahu, tutaenda kwa mlima, nataka tumpeleke kwa mlima tumuombe.
Hey. Nakuwa wazimu.
Na hiyo na mama ninauliza hiyo hela inapelekwa kanisani ama ina wanarudishiwa wao?
Hey.
Sasa kurudishiwa nani
Sijaelewa.
Hey.
sasa? Hairudishiwi hao, hiyo ikienda kwa kanisa ni ya kanisa.
Nitapelekwa kanisa hiyo 5,000.
Sasa hiyo iko enough.
Hey. Nakuwa wazimu mimi.
Hivyo sasa ndivyo nimesema je. Mi nimefikisha ujumbe, mimi ni mtume na nimefikisha ujumbe. Kwa hivyo hivyo ikifanyika tutaendelea kumtumainia Bwana. Sawa? Na mimi nimeenda.
Sawa, sawa, sawa. Asante.
Usiniulize tutatoa wapi.
Najaribu kufunga ndio.
Usiniulize. Sijui kama tutatoa.
Linda, mimi nashindwa. Unaamini pande gani? Mama amesema fungu la kumi, mganga alisema 21K. Unaamini gani?
Tulifuata ule mganga ya kutosha. Acha tufuate Mungu sasa. Tufuate Mungu.
So mimi niko na imani kama pata usingizi.
Vile kumeenda venye umesikia. Kata hiyo kitu. Kata hiyo kitu.